Namba mbili, kuto kufunga.
Number two, not fasting.
Kuto kufunga.
Not fasting.
Kuto kufunga.
Not fasting.
Kadiri unavyopenda misosi,
The more that you like to eat,
unavyopenda vyakula, ndivyo unavyozuia sauti ya Mungu ndani yako.
the way you like food, that is how you block the voice of God within you.
Ndivyo unavyozuia Mungu kuongea na wewe katika maisha yako.
That is how you block God to speak to you in your life.
Kadiri unavyopenda chakula, unavyopenda kula zaidi, ndivyo sauti ya Mungu inakuwa mbali na wewe.
The more that you like food, the more that you like to eat, that is how the voice of God, it becomes far away from you.
Kwa hiyo mfungo tunaozungumza hapa ni hali ya kujitenga na chakula.
So fasting that I speak of here is the condition of separating yourself from food.
Unajitenga na chakula, unajitenga na vinywaji, unajitenga na jamii yote iliyokuzunguka.
You separate yourself from food. You separate yourself from drinks. You separate yourself from all the society that surrounds you.
Unampa nafasi Mungu ya kuongea na wewe.
You give a chance to God to speak to you.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Kufunga ni kuacha kula kabisa kwa masaa 12, kwa masaa 24, wakati mwingine kwa siku kwa masaa 48 au kwa masaa 72.
Fasting is stopping to eat for 12 hours, for 24 hours, at times for even 48 hours or 72 hours.
Inategemea na ratiba ambayo Mungu atakuwa amekupa.
It depends on the timetable that God will have given you.
Kufunga kuna uadabisha mwili wako, kuna usulubisha mwili wako.
Fasting, it disciplines your body. It disciplines your body.
Kufunga ni kuupeleka mwili wako msalabani na kufanya utii matakwa ya Mungu, utii mapenzi ya Mungu.
Fasting is taking your body to the cross and to make it obey the wants of the Lord, to obey the will of God, is to sacrifice yourself.
Ni kujisacrifice, kujidhabihu, kujidhabihu.
Is to sacrifice yourself.
Unaacha vinywaji vyote, vyakula vyote, unaacha wakati mwingine hata kuchangamana na watu, unakuwa na muda mwingi na Mungu.
You let go of all drinks, all foods. You let go at times, even mixing up with people. You have a lot of time with God.
Hiyo ndiyo funga ambayo inaizungumzia katika maisha yako.
That is the fasting that I'm speaking of here in your life.
Sasa unataka kumuona Mungu, umekutana na vitisho vya aina mbalimbali.
Now, you want to see God. You've met threats, various threats.
Namna pekee ya wewe kushinda vitisho hivyo na Mungu aonekane katika maisha ya kwako, jifunze kufunga.
The only way of you overcoming those threats and God to be seen in your life, learn to fast.
Lakini kama haufungi, huwezi kumuona Mungu.
But if you're not fasting, you cannot see God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord Jesus help us.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Iwe ni mfalme,
Whether it's a king,
raisi, waziri, mbunge, nabii, askofu, mchungaji, shehe, washirika wa kawaida, wananchi wa kawaida, maisha ya kufunga lazima tuyapende, lazima yawe ni kipaumbele pia katika maisha ya kwetu yote.
a president, ministers, a member of parliament, a prophet, a bishop, pastor, and normal members of congregation, normal citizens, the life of fasting, we must love it. It must be the first lead in all our life.
Tusipuuzie kabisa, tusipuuzie kabisa.
We should not despise it completely. We should not despise it completely.
Tuna vita kubwa katika ulimwengu wa roho, na namna pekee ya kushindana na vita hiyo ni mojawapo ni kufunga, ni kufunga.
We have great war in the spiritual realm, and the only way of wrestling with that war is one. One of them is fasting. It's fasting.
Yehoshafati alipoona maadui wamevamia nchi, wanakuja kwa kasi, akapiga mbiu ya watu kufunga, wautafute uso wa Bwana, watu kufunga na kuomba, wamtafute Mungu ili Mungu awaondolee kitisho kilichoko mbele yao, awaondoe maadui walioko mbele yao.
Jehoshaphat, when he saw the enemies, they have attacked the nation and they're coming in speed. And he screamed for people to fast, to look for the face of the Lord. People to fast and pray, to look for God. That God removes from them the threat that was before them. That he removes the enemies that were before them.
Huwezi kuwa na mapambano na vita mbele alafu unakula kula hovyo ovyo tu.
You cannot have a battle before you and then you just eat randomly.
Utashindaje hiyo vita, iwe katika mwili au katika roho?
How will you be victorious in that war, in the flesh or in the spirit?
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, angalia Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20.
The book of Second Chronicles, Second Chronicles, chapter 20.
Nyakati wa Pili sura ya 20, tanzia ule mstari wa 3 hadi wa 7.
Second Chronicles, chapter 20, from verse 3 to verse 7.
Nyakati wa Pili 20, 3 hadi 7.
Second Chronicles chapter 20, verse 3 to verse 7.
Biblia inasema Yehoshafati akaogopa.
The Bible reads,
Hebu sema Yehoshafati akaogopa.
Jehoshaphat feared.
Umeogopa mangapi wewe?
How many things have you feared?
Umehofu mangapi katika ofisi yako, katika miradi yako?
How many things have you feared? In your office, in your investment projects, the fear of being bankrupt, the fear of diseases, the fear of being chased away from work, dismissed from work, the fear of being divorced, the fear of death,
Hofu ya kufilisika, hofu ya magonjwa, hofu ya kufukuzwa kazi, hofu ya kuachika katika ndoa, hofu ya kifo, hofu ya kupata ajali.
the fear of getting an accident.
Kuna wengine hapa wana hofu za ajali tu, woga ajali.
The others here, they have fear of accidents.
Mwingine anasema bwana, mimi siwezi kabisa kupanda gari.
Others are saying, I cannot completely board a car.
Kwa nini? Nilishuhudiaga ajali barabarani siku moja.
I once witnessed an accident on the way.
Hapana, sitaki.
I don't want that.
Hataki kusafiri kwa sababu ya ajali.
He doesn't want to travel because of accidents.
Mwingine ndege.
Others, an aeroplane.
Ndege.
An aeroplane.
Akipanda ndege anafumba macho kabisa, hata kama ni masaa 17 ya kwenda Marekani, afumbui na hali chakula mpaka ndege itue.
When they board an aeroplane, they close the eyes completely. They do not open up the eyes until the plane lands.
Wakati inapaa anashika moyo.
While it's flying, he holds the heart.
Ikishuka, ikifika mahali katikisa,
When it comes down, they hold on the heart. When it slows, they're scared.
woga, hofu.
Fear.
Mungu atusaidie sana.
May God help us so much.
Wengine kama ni wanafunzi ni hofu ya mitihani.
Others, if they are students, they have fear for exams.
Hofu ya mitihani.
They have fear for exams.
Na wanafunzi wa sekondari wengine au vyuo vikuu wana ile wanaita homa ya mitihani.
And the secondary students or university, they have the exam fever.
Examination fever, homa ya mitihani. Yaani ikikaribia hiyo watu wakati mwingine utafikia degedege, huyu anatetemeka, mwingine jasho, wengine nawapatiaga ndani ya chumba cha mtihani.
When it's nearby, it's like they start sweating.
Chumba cha mtihani akishakaa tu, akiambiwa na msimamizi, haya sasa kwanza usiguse mtihani.
Others, it gets them in the exam room. When they sit in the exam room and they told that there is one that is standing for exam there, says, do not touch the exam.
Amekaa kwenye mtihani, usiguse karatasi hiyo.
Do not touch that paper.
Tayari sema karatasi ina nini?
Say, what does that paper have?
Bomu hili?
Is it a bomb?
Kitu gani nimeambiwa nisiguse hapa?
What am I told not to touch here?
Anatulia.
And they are calm.
Alafu na wasimamizi nao ni wana technique zao za ajabu. Anatembea, ataenda huku, baadaye atarudi, alafu anapiga mluzi.
And they move about and whistle.
Alafu mara anaandika pale mbele, mtihani wetu una masaa 2.5.
And they write there, our test have 2.5 hours.
Unasema leo kazi. Na nyinyi mnabaki kwenye mabenchi yenu mmekaa mnamwangalia msimamizi wa mitihani.
And you remain on your benches standing like that.
Baadaye anaanza sasa, soma mtihani wako.
And says, now, read your exam.
Basi ile soma mtihani wako unaanza kufungua, sema sasa wakati unaanza kufungua, yes, anza mtihani.
When you start opening it up, start the exam.
Ile anza mtihani, mikono yote unashika kalamu, unaanza sasa kufuta jasho na sio tena kuanza kujibu mtihani.
When you say start the exam, with all the hands you hold the pen, and you start wiping up the sweat, and not start responding to the test.
Yaani unabaki tu unakuta huko.
You just remain there wiping the sweat.
Yaani jasho limejaa kwenye mikono.
There is sweat in the hands.
Nani kaleta hayo maji na hilo jasho?
Who has brought that water and sweat?
Hofu, pressure.
Fear and pressure.
Unashika kalamu inatereza.
You hold the pen and it slips.
Na baadaye ukifeli unasema majibu yote nilikuwa nayajua, sijui ilitokea nini.
When you fail, you say, I knew all the answers. I don't know what happened.
Nilikuwa najua kila kitu, sijui ilitokea nini.
I knew everything. I don't know what happened.
Homa ya mitihani, hofu.
Exam fever.
Sasa hakuna mtu ambaye hajapitia hofu, hajapitia uoga.
Now there's no one that has not gone through fear.
Lakini ukiogopa, dawa iko wapi?
But when you fear, the cure, if you want the spirit of fear not to hold on to you, you must fast.
Ukitaka hiyo roho ya uoga isikushike, kufunga. Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Haya, tuendelee sasa pale. Yehoshafati, Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 3. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya. Akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahim rafiki yako hata milele? Bwana asifiwe sana. Haya ni maombi, lakini alipoingiwa na hofu na uoga wa maadui, akaomba msaada wa maombi, akaita watu, akapiga mbiu, njooni tumtafute Bwana, njooni tufunge na kuomba.
These are prayers. But when fear got into him of the enemies, he asked for help of prayers. He called people and he announced, let us come and seek the Lord. Let us fast and pray.
Unapofunga unabadilisha hali mbaya katika ulimwengu wa roho.
When you fast, you change the situation, the evil situation in the spiritual realm. You haven't understood.
Hujanielewa vizuri? Unapofunga na kuomba unabadilisha hali mbaya katika ulimwengu wa roho.
When you fast and pray, you change the evil situation in the spiritual realm.
Unabadilisha, ndiyo, unalazimisha nguvu za adui katika ulimwengu wa roho kudhoofika.
You change it. You force the power of the enemy in the spiritual realm to be weakened.
Hazibaki vile vile, lazima zinadhoofika.
It doesn't remain the same. It must be weakened.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Jifunze kufunga, kwa sababu kufunga kutakusaidia sana kubadilisha hali zako mbalimbali unazopitia, hasa zile hali mbaya.
Learn to fast, because fasting, it will help you so much to change the various conditions that you're going through, especially the bad conditions.
Kufunga na kuomba, lakini pia ni ufunguo mkuu
Fasting and praying, but it is also a great key
kwa yasiyowezekana.
to the impossibilities.
Kufunga na kuomba ni ufunguo mkuu kwa yasiyowezekana.
Fasting and praying, it is a great key to the impossibilities.
Kufunga na kuomba ni ufunguo mkuu kwa yasiyowezekana.
Fasting and praying, it is a great key for the impossibilities.
Jiwekee ratiba kwa wiki mara tatu au mara mbili.
Put a timetable for yourself. In a week, 3 times or 2 times, fast and pray.
Funga, omba. Huna changamoto yote ya kiafya inayokuzuia usifunge.
You have no health challenge that blocks you to fast.
Funga.
You fast.
Kufunga ni afya pia.
Fasting is health too.
Huna dozi, huna ujauzito, haunyonyeshi, funga.
You don't have a dose. You don't have a pregnancy. You're not breastfeeding. Fast.
Huna madonda ya tumbo, funga.
You don't have ulcers. Fast.
Funga, omba.
Fast and pray.
Mwambie Mungu, nahitaji kuona unanitendea hapa.
Tell God, I need to see you doing it for me here.
Na hata kama una vidonda vya tumbo, bado una uwezo wa kuwa na mfungo ule mwepesi.
And even if you've got ulcers, you still have ability to have the simple fasting.
Mwepesi. Mungu anakujua. Unaweza ukawa unakunywa maji kidogo, au unaweza ukatafuta kitu ambacho unakuwa unakula kidogo.
God knows you. You may be drinking water a bit, or you may look for something that you'll be drinking a bit.
Sio ile unakula umeshiba, lakini unauadabisha mwili wako mbele za Mungu.
Not that you eat and you're satisfied or you're full, but you discipline your body before God.
Utashangaa katika mfungo ule mwepesi ambao Mungu anakujua, neema itakuwa juu yako, na utakuja kushangaa hata kama ni ugonjwa unakauka ndani yako, na mwisho wa siku unakuwa mzima kabisa.
You'll be amazed in that fasting that God knows, that grace will be upon you, and you'll be amazed that even if it's a disease, it dries up within you. At the end of the day, you become whole completely.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Yesu alisema katika Mathayo sura ya 17 mstari wa 21.
Jesus said in Matthew chapter 17, verse 21.
Mathayo 17:21.
Matthew chapter 17, verse 21.
Mathayo sura ya 17 mstari wa 21.
Matthew chapter 17, verse 21.
Labda tuanzie mstari wa 14 tupate picha kilichomfanya aseme mengine hayawezekani ila kwa kusali
From verse 14, that we get a picture what made him to say others are impossible except by praying and fasting.
na kufunga. Ni kwa nini? Kumbuka, kufunga na kuomba ni ufunguo mkuu wa yasiyowezekana.
Remember, fasting and praying is the great key of the impossibilities.
Nao walipofikia mkutano, Mathayo 17:14 hadi 21. Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja alimjia akampigia magoti akasema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Sasa 21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Sema na mimi, lakini namna hii haitoki
However, this kind does not go out except by praying and fasting.
ila kwa kusali na kufunga. Rudia tena kwa nguvu zaidi. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Lakini namna hii haitoki.
However, this kind does not go out.
Huyu mtu amemleta kijana wake kwa Bwana Yesu, akakuta protocol ni kali, kumfikia Yesu ni ngumu.
This person has brought his child to the Lord Jesus, and he found that it's great protocol to reach to Jesus. It was hard.
Wanafunzi wakampokea wakasema, hii tenda tunaiweza, hii kifafa hiki tunakipiga mara moja tu.
The disciples received him and said, we can do this. This epilepsy, we do it at once.
Pepo hawa hawafui dafu kwetu, mlete hapa, tenda yetu hii, shughuli yetu hii.
These demons, they cannot defeat us. And they say, bring him to us. It's our work.
Wanafunzi wakaomba, kemea kemea, pambana pambana, jua inataka kuchwa.
And the disciples prayed and moved, and they wrestled until the sun wanted to set.
Wakashindwa, wakakaa pembeni.
And they failed and set aside.
Walipokaa pembeni wanafunzi, baba kapenya penya akamfikia Yesu,
When they set aside, the father penetrated and reached to Jesus
akamwambia, Mwalimu, nimemleta mwanangu apate kuombewa, lakini wanafunzi wako wameshindwa kumtoa pepo, wameshindwa kumponya mwanangu, naomba unisaidie.
and said, Teacher, I've brought my child that he gets to be prayed for. But your disciples have failed to rebuke, to cast out the demon. They've failed to heal my child. I ask for your help.
Jambo la kwanza, Yesu akamfundisha yeye mwenyewe kwanza.
The first thing Jesus, he taught him himself first.
Na inakuwaje mimi nifundishe watu, wanafunzi wangu, maaskari wa Bwana au marafiki, alafu washindwe kutoa pepo?
He said, how is it that I teach people, my disciples, the ushers or friends, then they fail to cast out a demon?
Inawezekanaje mimi Prophet Suguye nikufundishe wewe alafu ushindwe kuomba?
How is it that I, Prophet Suguye, I teach you, then you fail to pray?
Hii ni shida.
This is a problem.
Ni shida, na inawezekana ikawa sio kwako, labda kwa mtu unayemwombea.
It is a problem. And it may not be to you, even to a person that you're praying for.
Kwa hiyo akamgeukia yule baba na kusema waziwazi kwa nguvu, akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka,
And he turned to the father and said it openly. He says, you unbelieving generation that is lost.
nikae nanyi hata lini?
How long will I stay with you?
Nikae pamoja nanyi mpaka lini?
How long will I be with you?
Nichukuliane na nyinyi hata lini?
How long will I be with you like this?
Alafu akasema, hebu mlete huku kwangu.
And he said, bring him to me.
Tatizo halikuwa kwa wanafunzi.
The problem wasn't with the disciples.
Tatizo lilikuwa kwa
The problem was with the one that was prayed for.
anayeombewa. Imani yake kwanza ilikuwa kwa Yesu.
The faith first was with Jesus.
Ilikuwa kwa nani?
His faith was with Jesus.
Kwamba alijua mimi hapa nataka Yesu ndo amguse huyu.
He knew that Jesus is the one to touch him.
Yesu ndio amguse huyu. Amen.
Amen.
Kama kwa wanafunzi ilikuwepo, lakini ni maji ndogo sana.
If it is to the disciples, it was there. It was just a bit of margin.
Kwa kiwango kidogo mno, kipimo kidogo mno, wala sio kihivyo, kwa sababu walikuwa na anointing ya mwalimu wao, walikuwa na upako wa Bwana wao wa Mwokozi Yesu.
At a small margin. It's not a lot like that. Because they had the anointing of their teacher. They had the anointing of the Lord, the Lord Jesus.
Na Yesu alikuwa ameshawaamini kwamba wanaweza kufanya ambayo yeye huwa anafanya.
And Jesus already trusted them that they were able to do what he does.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Kwa hiyo anasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini?
So he says, you unbelieving generation, how long will I stay with you?
Nitawachukulia hivi mpaka lini?
How long will I take like this?
Watu msioamini nyie, msiokuwa na imani.
You unbelieving people that have no faith, I've given you help, but still you don't believe that the ones that I've given them as my helpers, they can do it.
Nimewapatia msaada, lakini bado hamuamini kwamba hawa ambao nimewapa kama kunisaidia kazi wanaweza kufanya. Haya, mleteni kwangu.
Now bring him to me.
Alipomleta
When they brought him to him, Jesus didn't use a lot of time.
Yesu hakutumia muda mwingi, akamkemea pepo, pepo akamtoka, akafunguka, akapona.
He rebuked the demon, and the demon was cast out and he was delivered and healed.
Alipopona sasa wanafunzi wanamfuata Yesu wenyewe.
When he was healed, now the disciples, they followed Jesus.
Sasa ile kesi ya mtoto na baba imeisha.
They followed him himself. The case of the father and child is ended.
Sasa wanafunzi kwa nani? Kwa Yesu. Mwalimu, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Rabbi, how come we couldn't do it? How come we couldn't rebuke it?
Shida ni nini? Mbona sisi hatukuweza?
How come we're not able?
Ndio Yesu anawaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
And Jesus tells them, it is because of the lack of your faith.
Sasa hapa hawezi kuwatia moyo akawaambia kwamba ni yule sio nyie.
Now here he cannot encourage them and say, it is him, not you.
Nataka hawa wakomae na wenyewe.
They are supposed to be mature.
Yaani alipokuwa na mzazi na mtoto anawaambia kizazi kisichoamini kilichopotoka, nikae nanyi hata lini?
When he was with the parent and the child, he told them, you unbelieving generation, that is lost. How long will I stay with you?
Akamkemea yule baba, sawa, mimi siamini, nisaidie kutokuamini kwangu, basi nitaweza kesho.
And he rebuked that man and said, I don't believe. It's okay. Help me in my unbelieving.
Akaelewa, akanyamaza, akakemewa, akapona.
And he understood and quiet.
Ameenda kwa wanafunzi, mbona sisi hatukuweza?
He went to the disciples.
Anasema kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
How come we're not able? He said, it's because of the lack of your faith.
Sio kwamba muamini, ile nyinyi mna upungufu kidogo.
It's not that you don't believe, but you have a bit of lack of faith.
Kwa mimi nafikiri mna upungufu kidogo.
You believe, but you lack it a bit.
Mna upungufu. Yaani inawezekana mliomba mkafika mahali mkasema pepo tunatoaga, lakini ili itakuwa nguli, linaanguka mpaka limekufa, itakuwa ili hata ili kigogo ili
It may be that you prayed that you reached a point and you said, how do we cast out the demon? We used to cut out the demon, but this one will be chronic. It falls like it is dead. This is dangerous. This is a grown one, mature one.
kigogo. Huo tunaombeaga watu wanapona, lakini kesi hii hapana, hii nzito hii.
We pray for people and they're healed, but this case, no. This is a heavy case.
Hii Luka unaweza hii? Petro hii unaionaje hii?
Luke, can you do this? Peter, how do you see this?
Yakobo hii vipi? Mathayo hebu tujaribu, toka toka toka.
James, how do you see this? Matthew, you say, come out, come out, come out.
Wanaangalia sasa, hii bwana hii.
And they look at each other and say, this one.
Anasema nyinyi ni kwa sababu ya upungufu wa nini?
He says, you, it's the lack of your faith.
Wa imani yenu. Imani yenu imepungua.
Your faith has decreased.
Lakini baadaye akawaambia, ila namna hii haitoki isipokuwa kwa kusali na kufunga.
He told them later, but like this, it does not come out except by praying and fasting.
Kwa ili siku nyingine vitu kama hivi vitoke haraka, mjitahidi kuwa mnaomba na kufunga, mnafunga na kuomba.
So that other days, things like this come out quickly. You should try to pray and fast.
Kuna siku mtasema tu toka, hapo hapo.
You fast and pray. There is a day that you say, come out. And right there, it will come out.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive.
Anasema mstari wa 19, kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Verse 19.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Usipuuzie Kufunga.
Do not despise fasting.
Usipuuzie maombi ya mfungo.
Do not despise the prayers for fasting.
Sema amen. Sema amen.
Say amen.
Acha maombi ya kusema wewe si umefunga utaniombea.
Stop the prayers of saying, you have fasted, you pray for me.
Wewe ukifunga inatosha.
If you fast, it's enough.
Nasema nabii ananifungia mimi bwana.
You say the prophet is fasting for me.
Nabii anafunga kwa ajili yetu.
The prophet is fasting for us.
Na wewe lazima uingie kwenye mfungo.
You must get into fasting.
Mke wangu bwana ananifungia sana.
My wife is fasting for me.
Anafunga sana. Yaani mimi ninavyoendelea hivi ni mke wangu anafunga kwa ajili yangu.
She fasts so much. The way I'm moving on, my wife fasts for me.
Hapana. Na wewe funga, omba.
You must fast and pray.
Hakuna kuna kufungiana fungiana hapa.
There's no fasting for each other.
Hapa kwenye kufunga hapa ni kila mtu anachukua mzigo wake.
In fasting there, everyone will carry their luggage.
Kwenye kufunga hapa kila mtu abebe furushi lake mwenyewe.
In fasting, each one shall carry their own luggage.
Beba mzigo wako wa kufunga.
Carry your luggage of fasting.
Unajua bwana mme wangu anifungia sana, mimi nakula tu.
You know my husband fasts for me, I just eat.
Hakuna kula.
There's no eating.
Funga, omba.
Fast and pray.
Hakuna cha mme wangu ananiombea na kunifungia.
There's no my husband prays for me and fasts for me.
Mwanangu hodari, mwanangu wa kwanza na wa pili wanafunga.
My child is an expert. They fast and pray.
Yaani wao ndio wametubeba kwenye maombi.
My children, they've carried us in prayers.
Kwa kweli Mungu awajalie, awasaidie. Hapana mama, hapana baba.
May God help them.
Na wewe ingia kwenye mfungo, omba.
No mother, no father. You must get into fasting and pray.
Funga.
Fast.
Na tunazoeaga hivi sana wakati mwingine, chukua sadaka yangu nipelekee kanisani.
We're used to this at times. Take my offering to church for me.
Na mimi mkaniombee.
Then you pray for me.
Na mimi nipelekee majina yangu kwa prophet, niombeeni.
Take my names to the prophet that you pray for me.
Na mimi niombeeni. Hapana. Ingia mstari wa mbele mwenyewe.
Be frontline,
Hasa kwenye mfungo. Na wewe funga, omba.
especially in fasting. Fast and pray.
Sikia ratiba imetangazwa, funga, omba.
When you hear a timetable of fasting, fast and pray.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Sio tu ukifunga unamdhibiti ibilisi au shetani, lakini hata mwili wako unauandaa kwa afya.
Not just you pray you on the devil, but you prepare your body for health.
Kuna baadhi ya sumu ndani yako zitaondoka wakati unafunga.
There are some poisons within you that will go away while you're fasting.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Jitenge na chakula.
Separate yourself from food.
Jitenge na vinywaji.
Separate yourself from drinks.
Kuna wengine mkiona chakula fulani mnaahirisha mfungo, chakula cha aina fulani fulani hivi.
The others, when you see certain food, you let go of the fasting, certain type of food.
Chips yai, chips kuku, wali kuku.
Chips and eggs, chips and chicken, rice and chicken.
Kuna wengine hapa mfungo unaahirishwa kwa sababu ya kuku ugali dona, kuku chuku chuku,
The others here, fasting is stopped because of chicken and stiff porridge.
kuku ambaye amechemshwa akatupiwa labda ndizi wakati mwingine.
The boiled chicken, maybe the bananas within the fasting is stopped there.
Mfungo unaahirishwa, supu ya kuku wa kienyeji. Mfungo unaahirishwa.
The fasting is stopped.
Unafahamu vitu ambavyo vinaahirisha mfungo wako ni hatari.
You know things that stop your fasting. It's dangerous.
Kuna vinywaji ukiviona unachanganyikiwa.
There are drinks that when you see them, you're confused.
Yaani ukiona kinywaji kiko mbele yako papa, unasema nasikia koo limekauka.
When you see the drink before you,
Usiku kwenye mfungo ndugu yangu.
you know you're in fasting, brother.
Nasikia koo limekauka, yani natamani kitu baridi.
I feel thirsty.
No!
I desire something very cold.
Stop.
Stop.
Funga.
Fast.
Hata ukiona kuna friji limejaa pale vinywaji, barafu zinatiririka.
Even if you see there's a fridge there full of drinks and ice,
Unaona chupa ya kinywaji kile, yani iko very wet. Yani inatoa maji maji kama mvuke mvuke hivi, imeloa loa.
and you see the bottle drink very wet,
Iache hiyo chupa na huo mvuke mvuke wa ubaridi, achana nayo.
leave that bottle and that coldness, you leave it.
Lakini unapofunga jitenge na maongezi, story.
But when you fast, separate yourself from stories.
Nakusaidia. Jitenge na maongezi, story, acha story.
Separate yourself from stories.
Sio umefunga mara kwa Hadija, mara kwa Hamisi, mara kwa Juma, mara kwa Mariamu.
Not that you fasted, then you go to Hadija, Hamis, you go to Juma, Mariam,
Umefunga mara sijui simu masaa matatu. Nakwambia, yani shogangu, nikimaliza mfungo nitakutembelea.
and you speak with the phone for 3 hours. And you say, when I finish fasting, I'll visit you.
Hapa nipo katika mfungo siku tatu, lakini wacha nikwambie habari ya mwisho wewe.
I'm in fasting prayers for 3 days, but let me tell you this last news.
Habari gani ya mwisho hiyo isiyoisha?
What last news?
Jitenge na maongezi.
Separate yourself from various talks.
Jitenge na marafiki.
Separate yourself from friends.
Amen.
Amen.
Mtengenezee Mungu muda mzuri.
Make for God a good time.
Maongezi ambayo yanakula muda wako, marafiki wanaokula muda wako, muda wa kufunga jaribu kuwaepuka ili usije kuwa umeshinda njaa bure
The conversations that devour your time, friends that devour your time. In the time for fasting, try to go against them, that you don't go just hungry, then you lose your gift before the Lord.
na ukapoteza thawabu yako mbele za Mungu. Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Ukila ukashiba, mambo mengi hutatamani kufanya.
If you eat and you're satisfied or full, you won't desire to do a lot of things, especially spiritual ones.
Umeelewa eh? Hasa ya kiroho. Hasa ya kiroho.
Kabidhi mwili wako chini ya mkono wa Roho Mtakatifu au chini ya Mungu kipindi cha mfungo, na yeye atakusaidia vizuri kabisa.
Give your hand on the, give your body in the hands of the Holy Spirit of God. During the time of fasting, He will help you completely.
Amen.
Amen.
Kumbuka, huwezi kuyafanya magumu kuwa mepesi kama ni mzito, ni mvivu wa kufunga.
Remember, you cannot make the hard things simple if you are heavy, if you are lazy in fasting.
Magumu yale yatakuwa mepesi ikiwa utakuwa ni mwepesi wa kufunga.
The hard things will be simple if you be simple in fasting.
Usichoke kufanya ibada za mfungo.
Do not be tired to have services of fasting.
Usichoke kufunga.
Do not be tired to fast.
Kimbia kabisa roho za urafi.
Run completely from the Spirit.
Roho za urafi ziache kabisa.
Let go of those spirits.
Sasa kuna sababu za kiungu ambazo zinaweza pia kutufanya tufunge, mbali na hiyo kumuona, amini unataka kumuona Mungu, lakini kuna sababu nyingine ambayo unapaswa kuifahamu ndani ya mfungo.
There are godly reasons that can make us to fast. Aside that, that you want to see God. But there are other reasons that you're supposed to know within fasting.
Ndani ya nini? Ndani ya mfungo. Kitabu cha Isaya sura ile ya
The book of Isaiah, chapter 58.
58, Isaya 58 mstari kuanzia wa 6.
Isaiah 58 from verse 6.
Iko siri nzuri sana hapa ningetamani tuiangalie ya kufunga.
There is a good secret here I would desire that we look at of fasting.
Hata unapokuwa unafunga basi inaweza kukusaidia sana.
When you're fasting, it can help you so much.
Isaya 58 mstari wa 6.
Isaiah 58, verse 6.
Hapa tuanzie mstari wa 5.
From verse 5.
Isaya 58 mstari wa 5, Isaya 58 mstari wa 5 anasema, Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Isaiah 58, verse 5.
Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Sasa mstari wa 6. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu. Saumu hiyo, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira. Kamba za nira maana kamba za vifungo, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskani waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyoosha kidole, wala kunena maovu. Na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Bwana asifiwe sana. Haya ni mahitaji siku ya kufunga.
These are the needs in the day of fasting.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Unafunga, kuna mambo ambayo utapaswa kuyafanya.
You fast. There are things that you are supposed to do.
Nini unafanya?
What do you do?
Uvunje nira.
You break the yokes.
Uvunje nira ya uovu.
You break the yokes of sin. How do you break the yoke of sin?
Unaivunjaje nira ya uovu? Unaivunja nira ya uovu.
You break the yoke of sin.
Kuna mambo ambayo utapaswa, unapofunga hautakiwi kujionyesha kwa watu.
There are things that you're supposed to do in your fasting. You're not supposed to show yourself to people.
Hautakiwi kuwatangazia watu.
You are not supposed to announce to people.
Hautakiwi midomo yako kuiacha imepauka pauka.
Your lips are not supposed to be left very dry.
Hapo unakuwa hujavunja nira. Nira inatoka hapo ya kuvunja uovu.
You've not broken the yoke there.
Ukifunga, paka mafuta, chukua mafuta yako ya mpenyo ya mahali hapa, alafu jipake ikiwezekana kipindi cha mfungo chote.
When you fast, apply oil, take your oil of breakthrough here and apply it in the whole fasting season.
Amen. Unapopaka yale mafuta, kuna vifungo vinakuwa vinakatika.
When you apply that oil, there are bondages that have been broken.
Sawa sawa na kitabu cha Isaya.
According to the book of Isaiah,
Isaya sura ile ya 10 mstari wa 27 anasema hivi.
Isaiah chapter 10 and verse 27 says, Isaiah chapter 10 verse 27.
Isaya 10:27. Isaya sura ya 10:27. Na kufundisha mfungo wako uwe na maana. Isaya 10:27 anasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Isaiah chapter 10 verse 27.
Nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa.
The yoke shall be destroyed because of being anointed with oil.
Nira ni kifungo.
A yoke is bondage.
Ni kifungo, ni mzigo ambao unaweza kuwa nao katika maisha yako, wa uovu, wa dhambi, wa mateso.
It is bondage. It is a burden that you can have in your life of sin, of affliction.
Sasa unapofunga paka mafuta, jitie mafuta, paka mafuta yako ya mpenyo, achana na mafuta yako ya mgando, achana na mafuta yako sijui ya kujifurahisha, kuja kunukia.
Now when you fast, you should apply oil. Apply yourself oil. Apply your oil of breakthrough. Let go of your oil.
Chukua mafuta mazuri haya ya mpenyo, chukua mafuta haya ya baraka haya, chukua mafuta haya ya madhabahuni haya, alafu jipake haya mafuta wakati umefunga, alafu mwambie Mungu, niko mbele zako sasa.
Take the good oil of breakthrough. Take the oil of blessing. Take the oil on the altar. Then you apply this oil while you're fasting. Then you tell God, I'm before you now.
Kuna vifungo vitazidi kukatika juu ya maisha yako kupita kawaida.
There are bondages that will continue to be broken upon your life more than normal.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord.
Siku ya kufunga jitahidi uwe msafi.
On the day of fasting, try to be clean.
Siku ya kufunga paka mafuta yako, usijiumbue umbue nyuso zako.
On the day of fasting, apply your oil. Do not just dry up your face.
Amen. Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Yesu anasema kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 17.
Jesus says in the book of Matthew chapter 6, verse 17.
Mathayo 6:17.
Matthew chapter 6, verse 17.
Anasema bali wewe ufungapo. Kumbuka tunaangalia sababu ya pili kutokufunga.
Remember, we're looking at the second reason of not fasting.
Amen. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Sema na mimi, bali wewe ufungapo.
But when you fast,
Sema tena, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga,
apply the oil on your head and wash your face, that you're not seen by people that you're fasting,
ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini
but by your Father in secret. And your Father that sees in secret shall fill you up.
atakujazi, atakubariki, atakufungua, atakujaza baraka.
He shall bless you. He shall deliver you. He shall fill you up with blessing.
Sema amen.
Say amen.
Ni sababu ya pili hii ambayo inawafanya wengi wasimuone Mungu, kutokufunga.
This is the second reason that makes a lot of people not to see God, not fasting.
Lakini sasa nakupa faida za kufunga. Sema amina.
I give you the benefits of fasting.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Anasema nawe ufungapo, nawa uso, uwe msafi, paka mafuta, usijiumbue umbue nyuso zako, usiache midomo yako imepauka pauka.
He says, when you fast, wash your face, that you are clean. Apply the oil. Do not just show up your face, not dry up your face. Do not let your lips to be dried up.
Amen.
Amen.
Fanya hivyo, uwe katika maombi namna hiyo, na Baba yako aonaye sirini atakujaza, atakujazi.
Do that, that you're in prayers like that. And your Father that sees in secret shall reward you. He shall reward you.
Amen.
Amen.
Atakupa haja ya moyo wako.
He shall give you your heart's desire.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Kuonekana mchafu haupendezi haimaanishi kwamba wewe ndio uko rohoni.
Being seen dirty, you're not looking good. It doesn't mean that you're spiritual.
Kuonekana kama vile uko rafurafu, umevaa vibaya vibaya, mara una ligauni la ajabu ajabu, chini yebo yebo, eti ndio nimefunga.
Being seen rough, that you're wearing badly, and you have a strange dress and slippers down, then you say, I'm fasting.
Hapana, huo ni uchafu.
That is dirtiness.
Tena mimi nitakikuwa nitasema kwamba wewe una roho wa Mungu, kwa sababu roho wa Mungu ni mtakatifu.
When I see you, I say you don't have the Spirit of God.
Roho Mtakatifu anaitwa manake roho msafi.
The Spirit of God is holy. It means it's clean.
Utakatifu ni usafi, ni mng'ao, ni mzuri.
Holiness is cleanliness. It is shining.
Sema amen.
Beautifulness. Say amen.
Lakini majini wanaitwa roho chafu.
But demons, they are called the unclean spirits.
Roho au pepo mchafu, roho mchafu, sio Roho Mtakatifu.
The unclean spirits.
Kwa hiyo mwenye roho wa Mungu anaomba kwa maongozi ya Roho wa Mungu, ana Roho Mtakatifu, anapaka mafuta, anavaa vizuri, ameoga, ameosha uso wake, anatembea vizuri, ananukia.
Not the Holy Spirit. So the one with the Spirit of God, he prays by the leadership of God. He has the Holy Spirit. He applies oil. She dresses up well. She bathes and washes her face. And she moves well and she smells good.
Sema amen.
Say amen.
Mimi nimekuongezea, unachukua mafuta yako mazuri ya mpenyo ya mahali hapa, unajipaka siku ya kufunga.
I've increased that you take your good oil of breakthrough of this place and you apply yourself on fasting.
Hata kama umefunga masaa 12, siku 2, siku 3, lakini jipake vizuri hivyo, alafu ingia katika roho.
Even if you fasted 12 hours, 2 or 3 days, but apply it well like that. Then be in the Spirit.
Ingia katika roho.
Then be in the Spirit.
Mambo yako lazima yanyooke.
Your matters must be straightened.
Mambo yako lazima yafunguliwe.
Your matters must open up.
Mambo yako lazima yabarikiwe.
Your matters must be blessed.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Ufungapo usifanye tangazo kwa wengine.
When you fast, do not announce to others.
Maombi yako binafsi yapeleke mwenyewe binafsi.
It's your individual prayers. You take it individually.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Faida ya kufunga ni ipi?
The benefits of fasting.
Which are the benefits of fasting?
Faida ya kufunga ni ipi? Au faida za kufunga ni zipi?
Which are the benefits of fasting?
Namba moja, chochote kilichokusukuma kufunga
Number one, anything that has pushed you to fast, you receive it.
utapokea. Elewa hivyo kwanza.
I understand so.
Chochote kilichokusukuma kufunga utapokea.
Anything that has pushed you to fast, you will receive it.
Hiyo ndio faida ya kwanza.
You will receive what pushed you to fast.
Utapokea kile ambacho kilikusukuma kufunga. Uwe hai.
Be alive.
Utapokea kile ambacho ulisukumwa nacho kufunga.
You receive what pushed you to fast.
Kama uwe hai.
Be alive.
Chochote ambacho umesukumwa nacho kufunga, tegemea kuona kwamba lazima utakipokea, lazima utapata.
Anything that you are pushed with to fast, I expect to see that you must receive it. You must get it.
Amen.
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 Unapofunga
When you fast,
unapata kile kitu ambacho ulipaswa kupata kutoka kwa Bwana.
you get that which you are supposed to get from the Lord.
Haja ya moyo wako unapewa kwa haraka na Mungu, kwa sababu kufunga kwako kumekuwa kunaleta kuchochea imani yako,
Your heart's desire, you're given quickly by God. Because you're fasting, it brings stirring of your faith.
kunachochea imani yako.
It stirs up your faith.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Ndio maana Isaya 58 ule mstari wa 8 inazungumza habari ya kupokea nuru yako kuangaza baada ya ule mfungo wako.
That's why Isaiah 58 and verse 8, it speaks of the news of receiving your light to shine after your fasting.
Amen.
Amen.
Sasa nini kinahitajika katika kufunga?
What is needed in fasting?
Unahitaji nini katika kufunga?
What do you need in fasting?
Nini huhitajika katika kufunga?
What is needed in fasting?
Namba moja, huruma.
Number one, pity.
Huruma.
Pity.
Unapofunga uwe ni mtu wa huruma, wahurumie wengine ambao wapo katika mateso.
When you fast, you must be a person of pity. Have pity on others that are in affliction.
Umefunga, haujala chakula, lakini angalia watu walio katika mateso.
You have fasted, you've not eaten food, but look at the people that are in affliction.
Amen.
Amen.
Nenda kawasaidie katika mateso yao.
Go and help them in the affliction.
Hiyo namba moja.
Number one.
Usibaki kujifungia ndani sana sana tu.
Do not just shut yourself inside.
Nenda kwa wale ambao wana mateso hospitalini.
Go to those that they are in affliction in the hospitals.
Sijasema ukapige story, wasaidie alafu ondoka.
I didn't say you should go and tell stories. Help them and then go away.
Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Unafanya matendo hayo. Namba mbili,
You do those deeds. Number two, when you fast, try to preach the word of God.
unapofunga jaribu kuhubiri neno la Mungu. Shuhudia neno. Amen. Hubiri neno, shuhudia neno.
Testify of the word. Preach the word. Testify of the word.
Waambie watu habari za Yesu Kristo.
Tell people of the news of Jesus Christ.
Waambie watu miujiza ya Mungu aliye hai.
Tell people of the miracles of the living God.
Waambie watu habari ya neema ya Mungu juu ya maisha yao, hasa wale waovu waachane na uovu.
Tell people about the grace of God upon their lives, especially the sinners, to let go of their sin.
Waambie watu jinsi ambavyo Mungu anaweza kuyabariki maisha yao, kuyafungua maisha yao.
Tell the people of how God can bless their lives. He can deliver their lives.
Washuhudie watu, iwe ni pale kazini kwako au shuleni au makazi kwako, mtaani kwako.
Testify to people in your workplace or in the school or at your residence.
Waambie watu, hubiri neno.
Tell people to preach the word.
Hizi sio story au hadithi za marafiki, hapana.
These are not stories.
Wafundishe neno, wahubirie neno siku yako ya kufunga.
Teach them of the word. Preach to them the words on your fasting day.
Lakini namba tatu, siku ya kufunga, toa chakula.
But number three, on the day of fasting, give food.
Toa chakula.
Give food.
Toa chakula. Tafuta yatima walipo, wapelekee chakula.
Look for the orphans and take food to them.
Tafuta wajane, wape chakula.
Look for the widows and take food to them.
Toa chakula. Tafuta wahitaji, vijana wa mtaani, watoto wa mtaani wako wengi sana, watoto wa mtaani, wapelekee chakula, wape chakula.
Give food. Look for the needy ones, the people in the street. People in the street. And take food to them. Give them food.
Wape chakula. Mungu amekubariki, una fedha, nenda kwenye masupermarket yanayopika, unakuta kuku wako tayari, vyakula viziko tayari, wapelekee lunch box.
Give them food. God has blessed you, you have money. Go in supermarkets and cook there. Take for them lunch boxes.
Wapelekee lunch box, wafungie kwenye boxi chakula cha mchana wapelekee.
Give them lunch boxes, food in the afternoon, and give it to them.
Ikiwezekana nunua kama ni gunia la mchele, viroba vya mchele, mafuta, unga, sukari, sabuni, wapelekee.
If possible, buy a sack of rice, sacks of rice, sugar and flour, soap, and take it to them. Take it to them on your fasting day.
Wapelekee siku yako ya kufunga. Nuru yako itaenda kuangaza sana.
Your light is going to shine abundantly.
Lakini siku ya kufunga, wavike walio uchi, wape nguo wasio na nguo, wavike walio uchi.
But on your fasting day, dress the ones that do not have clothes. Dress the naked.
Sasa hapa lazima uwe makini kwenye kutoa chakula na kuwavika nguo.
Here you must be careful. In giving food and dressing them, you must be careful what type of food you're giving them, what type of clothes you're giving them.
Uwe makini, unawapa chakula cha aina gani, unawapa nguo za aina gani. Hakikisha unakuwa na nguo ambazo ni nzuri, sio madabwada, sio viraka, sio minguo iliyotumika imechoka ya mtumba.
Make sure that you have clothes that are very good, not just the ones that are worn out. Not the clothes that are worn out.
Wengine wanapangusia maji baada ya kutoka bafuni, alafu ndio unachukua unawapelekea watu.
Others wipe off their feet after being in the bathroom, then you take it and send it to people.
Hapana, nunua nguo nzuri, nunua nguo ambazo zina upya kabisa, wapelekee chakula ambacho ni kizuri, nunua chakula ambacho hakijaharibika.
Buy good clothes, buy clothes that are new, and take good food to them. Take the food that is not destroyed to them.
Kama ni unga haujaanza kuwa mchungu, kama ni mchele, ni mchele ambao haujaanza kushikamana, umeganda namna hii unataka kuharibika, huja expire.
If it's flour, it's not bitter. If it's rice, it's rice that it has not started holding on to each other. It's not expired.
Kama ni mafuta, mafuta ambayo ni masafi mazuri, hayajaanza kuharibika, wapelekee vyakula ambavyo ni vizuri, wapelekee nguo ambazo ni mpya, na Mungu wangu atakuinua.
If it's oil, use the clean oil. It has not started being destroyed. Take to them food that they are good. Take to them clothes that are new. And my God shall lift you up.
Lakini kingine siku ya kufunga unachohitaji kufanya ni msamaha.
But another thing in fasting is forgiveness.
Msamaha, wasamehe waliokuumiza, wasamehe waliokukwaza.
Forgiveness. Forgive those who hurt you.
Haya ni mahitaji muhimu sana katika siku yako ya kufunga.
Forgive those who offend you. These are important needs in your day of fasting.
Naomba unielewe kwa umakini mkubwa na uzingatie sana hizi kanuni unapokuwa umefunga.
Understand me carefully and to consider it so much, these principles when you're fasting.
Sio umefunga unakuwa na kinyongo na mtu, unafunga unakuwa na uchungu na mtu, unafunga unakuwa na roho ya mauaji dhidi ya mtu.
Not that you're fasting and you are offensive over one. You have bitterness over one. You have fasted and you have the spirit of murder against someone.
Hiyo ni hatari sana.
That is very dangerous.
Funga hiyo sio funga anayoitaka Mungu.
That fasting is not the fasting that God wants.
Unafunga unawaza mabaya tu, unakuwa na uchungu na ndugu yako, unakuwa na uchungu na mwenzako.
You are fasting and you're thinking of evil. You have bitterness with your fellow. You have bitterness with your fellow.
Unaenda mbingu gani? Wewe ni Mkristo wa wapi?
Which heaven are you going to? You are a Christian. Which type of Christian are you?
Ni mtu wa Mungu gani wewe usiyekuwa na msamaha, usiyeachilia nyoka wewe ndani yako?
What type of person of God are you that has no forgiveness, that doesn't release, and snake is within you?
Hapana, upasi kuwa hivyo, kwa sababu hukujiumba mwenyewe ndugu yangu.
You're not supposed to be like that because you didn't create yourself.
Ni Mungu amekuumba, ni Yesu amekufanya uwepo.
It is God that created you. It is Jesus that made you to be there.
Huyu ambaye unamuita Yesu, mimi ni Mkristo namwamini Bwana Mungu ni mwokozi wangu Yesu, basi anataka uwe ni mtu wa msamaha.
The one that you call Jesus and you are a Christian, I believe in the Lord, the Lord is my Savior. He wants you to be a person of forgiveness.
Uwe ni mtu wa msamaha.
To be a person of forgiveness.
Kama sio mtu wa msamaha, huwezi kuiona mbingu.
If you're not a person of forgiveness, you cannot see the heavens.
Yesu anasema samehe ili mpate kusamehewa.
Jesus says, forgive that you are forgiven.
Samehe ili upate kusamehewa.
Forgive that you are forgiven.
Anasema msipowasamehe waliowaumiza, waliowakwaza, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe na ninyi makosa yenu.
He says, if you don't forgive those who offend you, your Father in heaven will not forgive you of your wrong deeds.
Kwa hiyo ili Mungu atusamehe sisi, nasi twapaswa kuwasamehe waliotuumiza.
So that God forgives us, we are supposed to forgive those who hurt us.
Usikubali kukaa na uchungu ndani yako.
Do not accept to stay with bitterness within you.
Usikubali kumbeba mtu ndani ya moyo wako.
Do not accept to carry someone within your heart.
Dunia hii tu wapitaji, hatuna mahali pa kudumu hapa duniani.
We are passing in this world. We have no place that lasts in the world.
Tuko safarini ya kuelekea mbinguni.
We are in the journey heading to heaven.
Amen.
Amen.
Haijalishi una cheo kiasi gani, utakiacha, utakufa.
It doesn't matter what position you have. You will leave it and you die. It doesn't matter how popular you are.
Haijalishi wewe ni maarufu kiasi gani, utaacha umaarufu, utakufa.
You leave that popularity and you die.
Haijalishi wewe ni tajiri kiasi gani, hizo pesa, hizo mali utaziacha, utakufa, hautaondoka nazo.
It doesn't matter how rich you are. That money, you leave it and you die. You won't go away with it.
Usikubali kuwabeba watu katika moyo wako.
Do not agree to carry people in your heart.
Usikubali kuwashikilia watu ndani yako.
Do not agree to hold on to people in your heart.
Wasamehe waliokuumiza.
Forgive those who hurt you.
Samehe mtu ambaye mmekwazana naye.
Forgive the person that has offended you.
Anza maisha mapya na Mungu, na maisha yako yawe na amani, wewe na Mungu aliyekuumba.
Start a new life with God, and your life will have peace with God that created you.
Ndio maana maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani.
That's why the scriptures say, know God that you have peace.
Anayemjua Mungu anakuwa na amani, na ukiwa na amani huwezi kumwekea mwenzako kinyongo.
The one that knows God has peace. And when you have peace, you cannot have an offense against the other.
Hiki ndio kitu ambacho nimekuwa nikimwomba Bwana kila itwapo leo.
It is something that I've been praying to God each day.
Hata kama nimeumizwa kiasi gani, najifunza kusamehe.
Even if I'm hurt, I learn to forgive.
Hata kama nimeumizwa kiasi gani, najifunza kuachilia.
No matter how I'm hurt, I learn to let go.
Sitaki nibebe.
I don't want to carry it.
Sawa, kama mwanadamu naweza nikawa na hasira wakati huo na uchungu wakati huo, lakini mara baada ya muda namwambia Mungu, naomba niachilie.
As man, I may have anger at that time, but after time, I tell God, release me, because I still have a journey to go to heaven.
Naomba niachilie, sababu bado nina safari ya kwenda mbinguni. Bado nina safari ya kuingia mbinguni.
I still have a journey to enter heaven.
Mwambie Mungu, nisamehe hata kama adui zangu walinikusudia mabaya sana.
Tell God, forgive me, even if my enemies had purposed evil.
Mwambie Mungu, nawasamehe adui zangu hata kama walinikusudia mabaya sana.
Tell God, I forgive my enemies, even if they have purposed evil for me.
Wasamehe adui zako, jisamehe na wewe mwenyewe pia.
Forgive your enemies. Forgive yourself too.
Ndivyo mlango wa baraka utakavyokufungukia zaidi.
That is how the door of blessing will open up to you more.
Wasiokuwa na msamaha, wenye vinyongo, hata wale vipi, huwa wanapinda huku wanatembea,
Those who don't have forgiveness, they have offense, no matter how they eat. They bend while they're walking.
wanapinda huku wanatembea.
They bend while they're walking.
Leo nashangaa mtu anaenda tu kafanya nini?
You find that somebody is just like this.
Wanachoka mapema, wanazeeka mapema, wanaishiwa mapema.
They become tired earlier. They become old earlier. They finish up earlier.
Umenielewa? Lakini unapokuwa mtu wa msamaha, hata uso wako unakuwa na nuru.
But when you are a person of forgiveness, even your face has light.
Msamaha tuzungumzii wa mtu kuchekea mdomoni, inawezekana unauza meno tu.
Forgiveness, we're not speaking of someone laughing for you and the mouth like, you may be just selling teeth.
Lakini unataka msamaha kutoka ndani.
But we want the forgiveness from within.
Mwingine anaweza akawa yuko kimya, anakusikiliza, hacheki, afanye chochote, lakini ndani yake anasema nimemsamehe, nimesamehe, nimeachilia.
Someone may be quiet, listening to you, doesn't laugh, doesn't do anything, but within them, say, I've forgiven them, I've released.
Lakini mwingine anakuambia nimesamehe, nimesamehe, lakini moyoni hajafanya nini?
But the other one tells you, I've forgiven you, but in the heart, they've not forgiven.
Hajasamehe. Mwambie mwenzako tujifunze kusamehe.
Tell your fellow, learn to forgive.
Mwambie tena. Mwambie tena, mwambie tena. Mwambie na wa nyuma yako hivyo hivyo. Hii Dunia tunayoishi tunaweza kuifanya mahali salama pa kuishi, mahali pa amani, ikiwa msamaha utaanza kwenye nyumba zetu.
This world that you're living, we may make it a safe place to live, a place of peace, if forgiveness will start in our households.
Mme na mke, wazazi na watoto, tunaingia hivyo mpaka maofisini, wafanyakazi kwa wafanyakazi, katika majengo yetu ya ibada, washirika kwa washirika, sisi watumishi kwa watumishi, tuendelee hivyo hivyo mpaka kwa viongozi wa kitaifa.
The husband and wife, the parents and children, even into the offices, workers by workers, in our religious buildings, members of the congregation, ministers by ministers. We continue like that, even to the national leaders, nation by nation, politicians by politicians, ministers of God by ministers of God, religions by religions, nation by nation.
Taifa kwa taifa tunakwenda, wanasiasa kwa wanasiasa, watumishi wa Mungu kwa watumishi wa Mungu, dini kwa dini, taifa kwa taifa. Hatimaye mwisho wa siku dunia nzima inakuwa mahali salama pa kuishi ikiwa tutasameheana.
At the end of the day, the whole world becomes a safe place to live if we forgive each other.
Yanayoendelea leo katika mataifa mbalimbali, kupigana, kuumizana, usizani kwamba walianza tu juu hivi.
What goes on today in various nations, attacks, and don't think that they just started up there.
Yalianzia chini, inawezekana mengine yalianzia ndani.
It started down. Others started within.
Inawezekana mengine yalianza na watu wawili tu, wawili tu.
Maybe that others started with only two people.
Kwa nini amenifanyia hivi?
Why have they done this to me?
Kwa nini ananizuilia hiki?
Why does he block this?
Kwa nini hataki kunipa hiki? Basi hivyo hivyo.
Why doesn't he want to give me this?
Mimi nikaumizwa leo na mtu fulani juu ya maisha yangu, alafu nikatoka nikawatafuta marafiki zangu watano, alafu nikaanza kuwaeleza ubaya wa anayeniumiza.
I was hurt today by someone upon my life. Then I come out and look for my five friends. And I start explaining to them the evil of the one that hurts me.
Tayari yule mtu anakuwa mbaya kwa wale watu watano,
That person becomes evil to that five people.
na wale watu watano wanatoka wanatafuta wenzao wengine watano, wanamwambia ubaya wa yule mtu.
And those five people come out and they go and look for the other fellows, five of them. And they tell them the evil of that person.
Tayari anakuwa na kundi la watu 10. Sasa hayuko na mimi aliyeniumiza mimi peke yangu, anakuwa na kundi la watu zaidi ya 10 ambao wanamzungumzia negative kwa sababu kaniumiza mimi.
He is a group of those people. It's not with me that hurts me alone. There is a group of more than 10 people that speaks of them negative because it hurts me.
Ndio maana ogopa sana kumuumiza mtu ambaye nyuma yake ana watu wengi sana, kwa sababu unapomuumiza huyo mtu mmoja unaumiza wengi, unaumiza wengi, na unaweza kusababisha madhara makubwa sana, aidha kwa mtu huyo na taifa au kwa dunia.
That's why you fear to hurt someone that behind them he has a lot of people. Because when you had that one person, you had a lot of people. And you may cause great efforts, either to that person with the nation or to the world.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Unapomuumiza mtu mmoja, jiulize nyuma yake ana watu wangapi, ana kina nani?
When you hurt a single person, ask yourself behind them, how many people does he have? Who does he have?
Iwe ni katika siasa, iwe ni katika dini, iwe ni katika jamii fulani, hata katika vikundi vya kibiashara.
Whether in politics, whether in religion, whether in a certain society, or in business groups.
Tujifunze kusameheana pindi tunapokwazana katika hatua za mwanzoni.
Let us learn to forgive each other when we offend each other in the first step.
Mwanzoni kabisa umegundua tumekwazana, haraka sana tutafute msamaha.
In the first step that you recognize that you've offended each other, let's look for forgiveness.
Tusikubali jambo lishike kasi,
Do not allow something to catch speed, to spread, that we've not forgiven each other.
lisambae, hatujaombana msamaha. Uwe hai.
Be alive.
Na tunapoombana msamaha tuwe tayari kuachilia katika mioyo yetu.
When we ask for forgiveness for each other, we must be ready to let go in our hearts.
Kumbuka
Remember,
maisha yapo.
your life
Amen. Maisha yapo.
is there.
Nafasi tulizonazo ni za kitambo tu.
The chances that we have, they're just of time.
Fedha tulizonazo ni za muda tu.
The money that we have is just of time.
Vyeo tulivyo navyo ni vya muda tu.
The status that we have is just of time.
Umaarufu tulionao ni vya muda tu.
Popularity that we have is just of time.
Hakuna cha kujivunia.
There's nothing to be proud of or boast of.
Lakini utu wetu ni jambo la maana sana.
But our humanity is something important.
Usikubali kumuumiza mwanadamu mwenzako.
Don't allow to hurt your fellow human.
Mwambie mwenzako usikubali kumuumiza mwanadamu mwenzako.
Tell your fellow, do not agree to hurt your fellow human.
Mwambie tena.
Do not agree to hurt your fellow human.
Kwa hiyo ni jambo muhimu sana ili msamaha.
So it is an important thing, forgiveness.
Unapofunga uwe ni mtu wa nini?
When you fast, you must be a person of forgiveness.
Wa msamaha. Achilia.
Release.
Sasa njia zipi sahihi katika kufunga?
Now, which ones are the right ways in fasting?
Proper way to fast. Proper ways to fast. Njia zipi sahihi au njia sahihi katika kufunga?
Njia sahihi za kufunga.
Njia sahihi katika kufunga.
The proper ways to fast.
Proper ways to fast.
The proper ways to fast.
Njia sahihi katika kufunga. Namba 1, jua au fahamu unachofungia.
Number one, know or recognize what you're fasting for.
Jua, elewa, fahamu unachofungia.
Know or understand, recognize what you're fasting for.
Usifunge bila sababu.
Do not fast for no reason.
Usifunge bila sababu. Vipi leo?
Do not fast for no reason.
Mimi sili. Kwa nini? Nimeamua tu.
What's wrong? I'm not eating.
Vipi nimefunga?
I've just decided so.
Umefungia nini?
I've fasted. And say, what are you fasting for?
Umefungia nini? Nimefunga.
What are you fasting for? And you just laughing.
Umefungia nini?
What have you fasted for?
Bwana nimefunga.
And you're saying, no, I've fasted.
Na wengi tuko hivyo.
A lot of us are like that.
Tuko hivyo. Sasa Namba moja, jua au fahamu unachofungia.
Now, number one, know or recognize what you're fasting for.
Ninafunga ili nipate watoto.
I'm fasting so that I get children.
Ninafunga ili nipandishwe cheo kazini.
I'm fasting so that I'm promoted at work.
Ninafunga ili biashara zangu ziweze kufanikiwa.
I'm fasting so that my businesses can prosper.
Ninafunga ili nyumba yangu iwe na amani.
I'm fasting so that my household has peace.
Ninafunga ili nipate connection na mtumishi wa Mungu na prophet wa Bwana na Nabii Suguye.
I'm fasting so that I have a connection with the servant of God, with the prophet of God, Prophet Suguye.
Ninafunga ili niwe na nguvu ya kufanya kazi zangu kwa bidii, nipate fedha, nimtumikie Bwana.
I'm fasting so that I have the strength to do my works in effort, that I get money, that I serve God.
Ninafunga ili, lazima uwe na sababu ya kufunga.
I'm fasting that you must have a reason of fasting.
Namba mbili.
Number two.
Namba mbili.
Number two.
Njia sahihi ya kufunga namba mbili.
The right way to fast.
Hakikisha ubinafsi unapungua na Kristo aongezeke.
Make sure selfishness decreases and Christ increases.
Hakikisha ubinafsi unapungua na Kristo aongezeke.
Make sure that individuality decreases and Christ increases.
Acha ubinafsi.
Stop selfishness.
Acha ubinafsi.
Stop selfishness.
Funga kwa ajili ya Kristo.
Fast for Christ.
Funga kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo.
Fast for the glory of Jesus Christ.
Unapofunga, hakikisha ubinafsi unapungua.
When you fast, make sure selfishness it decreases.
Ubinafsi unaisha na Kristo aongezeke.
Selfishness, it ends. And Christ increases.
Mwache Kristo aongezeke.
Let Christ increase.